Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya balagha, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo.
Naam.
Lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka siku ya leo tunaendelea na darsa letu Almabhathu Alawwalu fi dhikri almusnadi ilaihi.
Naam.
Tunakwenda sawa? Maana yake tafiti namba moja katika kumtaja huyu anayeitwa musnadu ilaihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kabla hatujaingia rasmi katika darsa letu ambalo leo tutakwenda kutazama sehemu ya sita biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwanza tuwaambie wale jamaa zetu wataalamu wa komenti za matusi na namna ambavyo au mbinu ambavyo wamekuwa wakizitumia kwenda katika magrupu yao au chaneli zao za aina mbalimbali, wanahamasishana wanapoona kuna mtu kapandisha darsa, lakini darsa hilo likawa lina kwenda tofauti na fikra zao za Kiyahudi, basi wao huhamasishana sana, twende katika akaunti ya mtu fulani tukatukane sana, tukakejeli sana, tuonyeshe kwamba huyu mtu hajui kitu. Ndio utaona komenti zinakuja za staili hiyo, haujui lolote wewe, jahili wewe, huna unachojua. Zamani ilikuwa naona unajua, kumbe haujui. Yani eti mtu zamani aliona wewe unajua, lakini kwa sababu tayari kwamba wewe unapingana na genge lake na fikra za genge lake, umebadilika kuwa haujui. Hapo ndo utamjua Wahabi ni nani. Yaani Wahabi ana uwezo wa kumjua mtu anajua, yule anayekubaliana na fikra zake, huyo ndo mwenye kujua, ndo mwenye ilmu. Sasa usi wazimu kweli?
Yaani ili mtu awe anajua na ana ilmu lazima akubaliane na fikra za kiwahabi. Huyo ndo atakuwa ana ilmu, ndio atakuwa anajua. Hivi ndio vipimo vya ilmu vinakwenda hivyo kweli?
Hapana, hapana.
Sasa Wahabi yuko, ukisikia anakuambia haujui, maana yake ni kwa sababu wewe haukubaliani na fikra za kiwahabi. Sio kwamba hujui kwa maana hujui. Haujui maana yake kwa Wahabi anasema ya kwamba kwa kuwa hukukubaliana na fikra za kiwahabi we huna ilmu. Yaani ndivyo walivyo mawahabi. Sasa hicho ndio kipimo kweli cha kumjua mwenye ilmu.
Hapana.
Kwa kuwa kakhtilafiana na wewe katika kile unachokitaka wewe, basi huyu kawa mjinga, kawa hajui. Kipimo gani hivi? Ilmu gani hii? Ndio tunaposema hawa watu wana matatizo. Tunakwenda vizuri. Kwa hiyo wale jamaa zangu wa comment za matusi, nyie komentini sana hayo matusi yenu, kwa sababu kwanza sisi hatuogopi matusi, tulishayazoea hayo matusi na hakuna tusi jipya, yote ni yale yale, mnarudia hayo hayo tu.
Naam.
Sasa anaogopa nani matusi ya namna hiyo? Nyie hamasishanenu katika magrupu yenu, njooni mtukane sana, njooni mkejeli sana, njooni mwafanye watu wajinga sana. Lakini watu walishawasoma sasa hivi wanawajua vizuri kabisa. Yaani mtu akiona tu comment ya matusi au ya kejeli anajua dhahiri kabisa Wahabi yupo kazini katika kunusuru fikra zake za Kiyahudi katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo watu walishakujueni hayo matusi yenu, wala msifikiri eti ndio yanaonyesha kitu cha maana sana. Watu walishawajua, wanaoneni tu watu wa ovyo ovyo, watu wa maajabu. Inshallah tunaendelea na darsa letu ndugu zangu.
Naam.
Tunaposema almabhathu alawalu fi dhikri almusnadi ilayhi, kisha tunasema almusnadu ilayhi huwa almubtadau alladhi lahu khabar walfa'ilu wa naibuhu wa asma'u annawasikhi kullu lafdhin yadullu ala ma'nan fi lkalami khaliqun bidhikri litadiyati alma'na almuradi bihi falihadha yudhkaru almusnadu ilayhi wujuban haythu la qarinata tadullu alayhi inda hadfihi wa illa kana alkalamu mu'amma mubhaman la yastabinu almuradu minhu wa qad ya'mud ila dhikri ma'a wujudi qarinatin tumakkinu min alhadfi wa dhalika liagradin balaghiyatin kathira minha bayanu dhalika annahu idha lam yakun fi lkalami qarina tadullu ala ma yuradu hadfuhu wa lam yakun hunaka gharadun yad'u ila alhadfi fala budda min aldhikri jariyan ala alasli. Waqad tad'u aldhurufu walmunasabat ila tarjihi aldhikri ma'a wujudi qarinatin tumakkinu min alhadfi wa dhalika liagradin mukhtalifa kalmadhkura. Tumepita hii haraka haraka kwa sababu tayari tulishaisoma. Tunaenda sawa? Kwa cha msingi tunakuja tunakwenda kutazama ni mahala gani au wakati gani ya yule musnadu ilaihi anapotajwa anakuwa ni wajib kwa mujibu wa watu wa balagha, ili utapokutana na maneno ya Allah au ukakutana na maneno ya Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
au maneno ya wana wa vioni, kabla ya kukurupukia tafsiri, kwanza unaanza kuitazama sentensi imekaaje, imebeba vitu gani. Ukibaini ndani yake sentensi hii imebeba almusnadu ilaihi, kinachotakiwa sasa unaingiza ile almusnadu ilaihi katika zile agharad, yale malengo. Je, hapa almusnadu ilaihi amekaa kwa lengo gani? Ili utoe tafsiri iliyo sahihi na ili kadhalika uwe ni mwana wa ilmu biidhnillah. Ili uwe mwana wa ilmu lazima kwanza uwe unatoa tafsiri iliyo sahihi, tena iliyo sahihi kwa mujibu wa alati zinasemaje katika mahala hapo. Tunaenda sawa? Hiyo ndio ilmu. Ilmu haipimwi eti kwa sababu mtu fulani hakukubaliana na wewe katika fikra zako eti ndo anakuwa mtu huyo ni mjinga, hana ilmu, hajui, kwa sababu tu hakukubaliana na fikra zako wewe. Ilmu haipimwi hivyo hata siku moja mzee. Sasa mawahabi kipimo chao ni hicho. Huu ni wazimu wa kipimo. Kipimo gani cha namna hiyo cha ilmu kwamba ukiikhtilafiana na mimi we maana yake hauna elimu, hauna ilmu, hujui chochote? Ndio kweli hivyo? Basi mko mbali sana kama mambo yako hivyo.
Ilmu kitu kingine na nyinyi mnasema vitu vingine. Sasa leo tutakwenda kutazama namba 6, tunaitwa atasjilu, sawa, ala samii. Tunaenda sawa? Atasjilu ala samii, tunaenda sawa? Kwa maana ikiwa tasjilu ala samii hii inafanya almusnadu ilaihi anakuwa wajib, kuwepo kwake inakuwa ni lazima. Tunaenda sawa? Ikiwa atasjilu ala samii. Atasjilu ala samii ni nini? Maana yake ni kutoa ushahidi kwa yule ambaye anayesikiliza, anatoa ushahidi wa jambo. Ikiwa musnadu ilaihi imekaa mahala pa tasjilu samii, maana yake hapa anakuwa wajibu, lazima awepo katika hali ya namna hiyo. Tunaona sawa? Hatta la yataatta lahu linkar, mpaka huyu msikilizaji, yani huyu mtu ambaye anayetolewa ushahidi asifanye nini? Asipinge, asilete pingamizi. Sawa? Kama idha qala alhakimu lishahidi, kama jinsi ambavyo ataposema hakimu kumwambia shahidi, hal aqarra hadha bi anna alayhi kadha, hivi huyu fulani amekubali ya kwamba kafanya tukio fulani. Hakimu huyo anasema hivi, huyu fulani amekubali ya kwamba yeye ndiye aliyefanya tukio fulani. Sawa. Fayaqulu shahidu, atasema shahidi, naam, ndiyo. Alafu ataweka musnadu ilaihi, atasema Zaidun hadha aqarra bi anna alaihi kadha, Zaidi huyu, sikiza maneno haya, Zaidi huyu amekubali ya kwamba yeye ndiye ambaye aliyefanya kitu kadha. Maana mazaidi wako wengi, kusema tu Zaidi amefanya, Zaidi gani? Lakini Zaidi huyu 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 huyu, sawa, tunakwenda sawa. Kwa hiyo hii Zaidu hii ni musnadu ilaihi litasjili alayhi ala samii, tunakwenda sawa. Kwa hiyo ikija almusnadu ilaihi litasjili ala samii, ndio inakuja katika mfumo wa hali ya namna hii. Kwa hiyo ukiona sentensi yoyote katika aya au katika hadithi au katika maneno ya wana wa vioni, kwanza ianze kuitazama. Je, hapa tulipo pana musnadu? Ndiyo. Kama pana musnadi, tunachotafiti sasa ni musnadi gani? Musnadu ilaihi ni musnadu ilaihi yupi? Sasa utabaini ya kwamba ni musnadu katika tasjili alaihi ala samii. Kwa hiyo musnadu inatakiwa, musnadu ilaihi inatakiwa awe yupo, kwa sababu ni wajibu katika hali za namna hii. Fayaqulu shahidu, shahidi atasema naam, ndiyo. Zaidun hadha, Zaidi huyu, aqarra, kakubali, bi anna alaihi kadha, ya kwamba yeye ndiyo aliyofanya tukio kadha. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hapo inakuwa ni tasjili.
Ndio.
Sasa fayudhkaru lmusnadu ilaihi, atatajwa mahala hapa huyu nani? Musnadu ilaihi. Kwa nini? Lialla yajid almashhudu alaihi sabilan, ili asipate yule ambaye anayetolewa ushahidi juu yake asipate nini? Njia ya kukanusha. Kwa sababu ukisema tu Zaidi amekiri, maana yake hapa anakuambia Zaidi gani sasa? Ni Zaidi mimi au Zaidi mwingine? Lakini Zaidi huyu sawa, amekiri kakubali ya kwamba yeye ndio aliyofanya tukio fulani. Katika hali ya namna hii, fayudhkaru lmusnadu ilaihi, atatajwa nani? Musnadu ilaihi, lialla yajid almashhudu alaihi sabilan, ili kadhalika yule ambaye anayetolewa ushahidi juu yake asipate njia lilinkari, ya kufanyaje? Ya kupinga. Sawa. Bi an yaqula lilhakim inda tasjil, atasema hakimu wakati anapofanya nini? Tasjili zake, anapoandika, anapochukua maelezo yake, anasema innama fahima shahidu Hakika amefahamu nani? Shahidi. Annaka asharta ila ghairi, asije akasema hivi kwamba inawezekana shahidi alikuwa anamwashiria mtu mwingine, ndio maana akasema hadha, huyo tu, sawa. Faajaba, akajibu, alidhalika lam ankar lam unkir walam atlub al-idhar fihi, sawa. Walidhalik faajaba, atajibu nani? Hakim. Sasa walidhalika lam unkir, kwa hali hiyo sikukanusha, walam atlubu al-idhara fihi, na wala sikutafuta kutoa udhuru kutokana na tukio hilo katika hali za namna hii. Kwa sababu gani? Ishara imemwendea moja kwa moja zaidi huyu ambaye ni musnadu ilaihi katika hali za namna hiyo. So nakwenda sawa. Ndio maana katika sharia kuna vitu vinavyoitwa almahkumu na kuna vitu vinaitwa almahkumu alaihi, alafu kuna almahkumu bihi, alafu kadhalika kuna alhakim, alafu kuna hukumu. Lazima hivi vitu vipatikane. Lazima awepo hakimu kwanza, lazima awe mahkumu anayehukumiwa, na lazima kiwe yani apatikane yani kina anayehukumiwa na kilichomfanya yeye kuhukumiwa. Alafu kadhalika lazima apatikane hakimu mwenyewe na lazima ipatikane hukumu katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Vikithibiti vyote ndio watu wanapita katika zile sasa taratibu, alafu mtu anapata hukumu. Kwa hiyo almusnadu ilaihi anapokuwa katika mfumo wa tasjilu ala sami, yani kuchukua maelezo kutoka kwa yule asami ambaye anayesikiliza, basi katika hali za namna hiyo wajibu kabisa kwa almusnadu ilaihi ni wajibu kutajwa au kuwepo, ili pasipatikane ujanja ujanja katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo unapotazama aya au hadithi ikawa ina musnadu ilaihi katika sala la tasjili, asije akaingiza mtu vitu vya mauzauza, kakimbia kimbia mada. Kwa sababu gani? Hajui kwamba huyu musnadu ilaihi hapa amekaa kwa jambo gani, kumbe amekaa kwa ajili ya nini? Ya tasjili. Watu wanafunga njia sasa, ili usilete porojo zako katika mazingira kama haya. Tunaenda sawa? Lakini usipojua sasa kama huyu musnadu ilaihi amekaa hapa kwa tasjili, anaweza mtu akakuingizia porojo akakuletea mauzauza, na wewe ukabeba yale mauzauza ukahisi ndio ilmu au maarifa yenyewe, kumbe kasha kupiga chenga ya mwili katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo vema ni kuisoma balagha kwa kuifahamu, vema kuisoma balagha kwa kuielewa, vema kuisoma balagha kwa gharadul balaghiyya, sawa, kwa maana kwa malengo ya kibalagha, sio tafsiri. Tafsiri kila mtu anajua, we mzee, kila mtu anaweza. Sasa ndugu zetu mawahabi wana shida moja, wao tafsiri ndio ilmu yenyewe. Tafsiri yani hapa ukimpa hapa atakutafsiria hivi neno kwa neno, alafu ndio ilmu yenyewe, ana maarifa makubwa, hakuna mwingine mwenye maarifa kuliko yeye. Cha ajabu haya maneno, kwa kuwa atayatafsiri neno kwa neno, sawa, bila shaka atatafsiri na vingine ambavyo havikukusudiwa. Sasa inaweza kuwa ilmu namna hiyo. Kwa hiyo akishatafsiri visivyokusudiwa, anaanza kuparamisha mishipa ya shingo. Ukija wewe sasa ukamwambia hapa hapako hivi, kwa kuwa pako nje ya fikra zake, anakuambia wewe hauna elimu. Angalia alivyokuwa mtu mjinga, yeye ndio hana ilmu ya hayo, alafu anakugeuzia kibao kwamba wewe ndio huna ilmu katika hilo. Vituko kabisa na vichekesho. Siku moja niliwahi kumwona mtu mmoja alikuwa anaelezea masala, nafikiri ya al-Imamu Suyuti. Imamu Suyuti alikuwa anaelezea namna alivyoimara katika kuliendea tendo la ndoa. Katika kuliendea tendo la ndoa, katika maneno aliyoyasema al-Imamu Suyuti akatamka na sehemu ya kipande cha aya. Nikamshangaa mtu mmoja anasema, naona Suyuti anachezea Qur'an, anachezea na Mwenyezi Mungu anasema ukiona aya ya Mwenyezi Mungu inakufuriwa au inafanywa shere, msikae na watu hao mpaka waende katika, kwa sababu mkikaa nao mtakuwa mfano wao. Mwenyezi Mungu atawakusanya wanafiki na nini na kadha motoni katika hali za namna. Imam Suyuti kwa hali hii amechezea Aya tunampa hukumu ya hali ya namna gani? Yaani nilivyotazama nikaona du, maskini huyu mtu mweupe kabisa katika balagha. Unajua kuna vitu vinavyoitwa al-iqtibas katika balagha. Al-iqtibas maana yake katika zile nini nathri, tadminu shay'an min al-Qur'an au al-hadith bimaana ghairihi wa yajuzu an yughayyara fi athari al-muqtabasi qalilan. Watu wa balagha wanasema hivyo, wanasema iktibas, unaweza pakachukuliwa kipande cha aya au hadithi na mtu akaweka na maneno yake mengine, lakini kwa maana ya kusudia kabisa kwamba hii hakusudii nini aya wala hakusudii hadithi, bali anakusudia nini lugha katika hali za namna hiyo. Kwa mfano, unaweza ukamwambia mtu mmoja ana matendo machafu, kaambia idhhab ila Firaun, yani mtu mwenye matendo machafu. Wewe kuna mtu hapa unamtuma aende kwa yule mwenye matendo machafu, ima amfikishie ujumbe au kuna kitu natakiwa ukakichukue kutoka kwa, ukamwambia fulani, fulani idhhab ila Firaun, fa idha wasalta ila firauna faqul lahu inna yusufa arsalani kadha. Umeona maneno haya? Idhhab ila Firaun faqul lahu inna yusufa arsalani ilaika kadha. Tunakwenda sawa? Kwa maana unasema, unamwambia bana, nenda kwa yule Farao yule, nenda kwa yule Firaun. Ukifika kule mwambie Yusuf kantuma jambo kadha. Umeona maneno idhhabi ila Firaun. Sasa wewe ukikurupuka unakurupuka kachezea aya, kumbe mwenzako yupo katika nathri. Wayajuzu, na inafaa vile vile kufanya nini? Kubadilisha kidogo katika athari ya iktibas. Idhhab ila Firaun, unaweza ukafanya iktibas ukabadili kidogo. Sasa nilivyomuona yule mtu pale nikasema, huyu mtu ajui balagha wa kiwango hiki kweli? Unabakia unashangaa. Alafu anatokea Wahabi anakuambia wewe ndio hujui. Kwa nini? Kwa sababu mwisho kabisa ndugu zangu, mimi nikupeni tu symbols au alama za hawa watu. Miongoni mwa alama zao, hawajui na hawajui kama hawajui. Ugonjwa mzito sana huo. Yaani ukimwona mtu hajui, alafu bahati mbaya hajui kama hajui, fadhalika asadun fafirruhu, ni simba mkimbieni, atawatafuneni wote, atawaleteni madhara. Ndio maana yake. Tunaelewana vizuri? Hajui na hajui kama hajui. Ndio genge la mawahabi 90% liko hivyo. Na ninaposema 90% nina maana, kwa maana wapo baadhi ya mawahabi wanajitambua. Ndio maana ya kusema 90% au 99%. Kwa maana hiyo 1% iliyobakia, wapo mawahabi wanajielewa vizuri kabisa, na ndio utawakuta hao hawagombani na mtu, utawakuta hao hawamkufurishi mtu, na utawakuta hao wana muamala mzuri na watu, kwa sababu wameacha akili zao huru na wamesoma, wanajua kabisa kwamba hili jambo lina ikhtilafu za wanawavyoni. Kwa hiyo wao wanakaa pale walipovutiwa na hoja za hao wanavyoni, alafu hawafungi milango ya wengine kutofata kwa watu wengine. Sasa makelele na haya maajabu yanayopatikana hivi sasa ni pale watu ambao hawajasoma, hawana ilmu, wanapodai kuwa wana ilmu, ndio shida inaanzia hapo. Anasoma kitu kina ikhtilafu za wana wa vioni, yeye anakaa pale anapopataka yeye na anashikilia hapo, na wale ambao walioshika hizi ikhtilafu zingine sio watu sawa, ni watu ambao hawajui kitu, ni watu wa motoni, ni mubtadiina. Ndio sawa kweli hivyo? Jambo lina ikhtilafu za wana wa vioni. Wapo wanavyoni wamelikubali, wapo wanavyoni wamelikataa. Wewe umekaa katika kundi la wale wanavyoni waliolikataa kwa hoja na dalili zao, lakini kuna baadhi ya wanavyoni wamelikubali, wana hoja na dalili zao. Kwa nini wewe ukae mahala useme hapa wamekataza tu tu tu, na yule ambaye anayefuata wale waliokubali huyo hajui, hakusoma? Ni akili sawa sawa kweli? Sasa ambaye hakusoma hapa anakuwa nani? Tusemeni tule ukweli, ni huyu aliokaa katika hoja kwamba ya hao waliozuia tu, ya hao waliokubali hana mpango nao na wala hataki kujua. Mwenye elimu ni nani hapa? Huu mtihani.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme mbinu wanazotumia mawahabi, mbinu wanazotumia ni kumtengenezea mtu chuki kabla ya watu kumjua huyo mtu ni nani. Mathalan, anaweza kumtengenezea chuki Yusuf Diwani, akaeneza ile chuki kwa mawahabi wote, msimsikilize huyu mtu sio sahihi, huyu mtu sio kadha, huyu mtu hana elimu. Anaanza kuwapandikiza watu katika hali za namna hiyo, na watu wenye akili ndogo na wao wanabeba hivyo kweli. Kabla ya kuanza kumfuatilia, mimi namshukuru, kuna jamaa yangu mmoja yupo Tanga, yeye ni Wahabi, na ndio anasema Wahabi anayejielewa ni Wahabi. Kanipigia simu juzi tu kishindo cha jana, kanambia, Shekhe bana, mimi ni mfuatiliaji wa darsa zako. Jambo la kwanza ambalo mimi limenishangaza, anasema naingia sana kule TikTok, naona kuna watu wana comment pale kwamba haujui kitu na nini. Sasa mimi ile kitu inaniudhi sana. Kwa sababu gani? Zamani ananiambia hivyo, zamani tuliaminishwa hivyo kwamba we hauna unachojua, lakini ikafikia wakati na mimi nikawa nakubali hizi fikra, lakini baadaye nikasema kama huyu hana anachojua na kila siku tunaambiwa anafanya darsa, hebu kwanza nizifuatilie darsa zake. Anasema nimeanza kufuatilia darsa za sarfa, nikaja darsa za mustalah, nikafuatilia darsa za nahau, nikafuatilia darsa za balagha, nikafuatilia darsa za maarifa ya sayansi ya Qur'an. Sheikh bana, wewe unajua, Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Hivyo hivyo ndo ananiambia mimi kuna vitu tunapishana kimitazamo kwa sababu mimi ni Wahabi. Kaniambia hivyo dhahiri kabisa, mimi ni Wahabi. Lakini kwa wale wanaosema haujui kitu, si kweli. Tuwe wa kweli tu. Ifikie wakati tuseme ukweli kama sisi ni Waislamu kweli. Tusiwapandikize watu ambao tunaona kabisa huu ni uongo, afu tunawapandikiza watu uongo. Kweli ya mambo yanakuwa hivi kweli? Akaambia Shekhe bana, nacho kuomba ni kitu kimoja tu, kwamba usiwajibujibu tu hawa watu, ndivyo alichoniambia. Lakini kiuhalisia kusema haujui uongo. Mimi nimefuatilia, unajua. Unajua kabisa. Sasa kuna watu wanapandikizwa hivyo mzee, kwamba Yusuf Diwani hajui chochote na wanabeba. Yani hapo ndo utashangaa. Sasa akiacha mtu akili yake huru akasema hebu ngoja kwanza nianze kwanza kupitia darsa zake zikoje. Akianza kuzipitia zile darsa anakuja na baini, huyu mtu kumbe anajielewa. Alafu sisi huaga hatuna tabia ya kumwambia mtu maneno makali mpaka yeye aanze. Ukianza maneno makali sisi hatutakuacha na sisi tutakupuliza kisawasawa. Sasa wanajizima data, eti wakiona sisi tumewapuliza wanajizima data kwamba wao ndio walioanza kuleta mauzauza. Nimeona ndugu yangu Bwana Moha anasema yani Huseni yule Huseni Diwani namuonea huruma sana kiama kutokana na yale matusi. Matusi gani? Kuna mtu anapewa kutokana na jinsi alivyo. Na sisi tunasema siku zote mtu akituparamia sisi ajipange. Ukija kihovyo ovyo, uhovyo tunaujua. Ukija kwa adabu tuna adabu tele. Ukija kwa ilmu tutakwenda kiilmu. Ukija kijahil tutakwenda kijahil. Ukija kihuni tutakwenda kihuni. Jinsi utakavyokuja ndivyo tutakavyokupokea. Sasa kuna watu wana sifa ambazo sifa hizo wanazo. Kwa mfano, kuna mtu yeye ni mzinifu na ana dalili zote za kuwa mzinifu na zinaa yenyewe anafanya. Huyu ukitaka ukimwita mzinifu unakuwa umekosea, inakuwa ni tusi, umemtukana au ni sifa yake. Ili asiwe mzinifu inatakiwa afanyeje? Aache ule uzinifu. Ndio zipo sifa za watu fulani. Kuna mtu anaweza kuwa na sifa ya mwana haramu. Kuna watu wengine watafsiria kwamba ili awe mwana haramu lazima awe kafanyaje? Kazaliwa nje ya ndoa. Sio kweli. Wanavyuoni wameeleza vizuri tu, vizuri sifa za watu hawa. Yeye anakuwa kazi yake anatia dosari mazuri ya watu. Kazi yake yeye kazi yake ni kutafiti tu dosari za watu. Lakini kazi yake anakuwa ni mtu ambaye zuri anafanyaga yeye, wengine wote huwa hawajui. Sasa ukimwona mtu ana sifa hizo, kwa mujibu wa wanavyuoni wanasema huyu ni mwana haramu, sio sisi. Sasa ili asiwe, aache.
Akiacha tuna hilo jina la uwanaharamu linafanyaje? Linafutika pale pale. Sasa kamtukana nani? Kwa hiyo watu wako hivyo, kuna taratibu zinakwenda katika hali za namna hiyo. Msijizime data, waambieni watu wenu achaneni na haya mambo, alafu muone kama kuna mtu atadili na haya mambo. Hakuna mtu ambaye anashughulika na nyinyi. Tuna masomo mengi ya kufanya, mengi mno ya kufanya. Na jambo la mwisho namalizia ni kwamba tunafanya tibi sisi, na tiba ambayo tunafanya ni tiba za kisharia. Hakuna tiba hata moja tunayofanya kwa maana ina ushirikina. Na hili neno shirki, al-akh Sheikh Hussein bin Diwan, siku moja itabidi tulisome hapa, maana sasa hivi kuna watu walishapotezwa maboya. Yaani sasa hivi kwa mujibu wa taratibu za Kiwahabi ni jambo ambalo akiwa halitaki yeye tayari lishakuwa ushirikina. Sio kwamba eti hilo jambo kiuhakika ndio kweli ni ushirikina. Ni yeye tu kwa kweli jambo halitaki, analipa hukumu ya shirki. Ikiwa maneno yake haya, yani wewe utamwambia, anakuambia anakitumia tiba, yani chumvi katika tiba, huo ni ushirikina. Unamwambia naomba aya inayosema chumvi katika tiba inakuwa ushirikina, au hadithi inayosema chumvi katika tiba inakuwa ushirikina. Hana aya, hana hadithi, ana hawa ya nafsi yake, matamanio ya nafsi yake ndio, yani yeye kashakuwa ndo Mungu mwenyewe anayetoa hukumu. Hapo ndo utashangaa zaidi. Hapo ujanja ujanja na uongo uongo mwingi sana. Unaona ile hakufanya mtume hakufanya. Sasa kama mtume hakufanya, maana yake ndio shirki? Kama mtume hakufanya, maana yake ndio ushirikina? Si mauzauza. Ndio dalili ya kusema kwamba kitu ni shirki kwa sababu mtume hakufanya. Kwani hizo tiba mtume alikuwa anafanya? Mtume aliwaambia watu leteni nione. Yeye ndio alikuwa anafanya. Yeye aliwaambia leteni mimi nione. Cha ajabu kuna watu washajifanya wao ndio mitume wenyewe, wanataka wakague tiba zetu sisi. Si vituko hivyo? Aliyokagua tiba alikuwa ni nani? Mtume Muhammad. Sasa wewe unaposema kwamba hii ni shirki, wewe ni nani wa kutoa hukumu hiyo katika hali za namna hii? Alimfaisha Sheikh wangu Sheikh Nurdin Kishki katika clip moja nimeiona, yupo Kenya, kaongea kitu cha maana sana. Kuna mtu aliuliza swali la staili hiyo, akasema, je, ni inafaa kuwasikiliza watu wa bid'a? Sikiliza hilo swali, inafaa kumsikiliza mtu wa nini? Sheikh Nurdin Kishki akasema, kabla ya kujibu hilo swali, kwanza nijue huyo mtu wa bid'a anayekusudiwa ni yupi, kwa sababu usije ukakurupuka tu. Nijue kwanza huyo mtu wa bid'a ambaye anayekusudiwa ni nani, kwa sababu duniani humu namna ilivyo hakuna mtu wa sunna kwamba yeye ndo ana sunna tu, bid'a hafanyi. Hayupo mtu wa staili hiyo. Na hakuna mtu ambaye ana bid'a tu ana sunna tu bid'a hafanyi, au mwenye bid'a tu hana sunna. Mtu wa namna hiyo duniani hayupo, hayupo kabisa. Hata akiwa Mkristo shekhe, kuna matendo mengine anafanya matendo ya sunna kabisa, hata akiwa hana dini. Mimi na kitabu Rihabu Tafsiri nacho hapa cha Abdul Hamid Kishki. Abdul Hamid Kishki alikwenda Amerika pamoja na Ulaya. Anasema fawajadtu lislama falam ajidi lmuslimin, huko nikakuta Uislamu umejaa, lakini Waislamu hakuna. Anasema nikarudi sasa Arabuni pamoja na Afrika, fawajadtu lmuslimina falam ajidi lislam, Waislamu wamejazana, Uislamu haupo. Kule Uislamu upo, Waislamu hakuna. Huku Waislamu wapo, Uislamu haupo. Wanafunzi wakamuuliza maneno magumu haya hatujaelewa. Akasema anasema nimefika Ulaya na Amerika, nimekuta watu baadhi ya matendo yao ni yale yale yaliyoagizwa na Uislamu. Kwa mfano suala la ahadi, tukiahidiana tukutane saa 2 kamili, kweli kwa Ulaya na Amerika ni saa 2 kamili watu wanakutana. Nilipokuja Afrika sasa, ahadi tukutane saa 2, mtu anakuja saa 5, na hiyo saa 5 kakuheshimu. Tukutane saa 2, anakuja saa 5. Unaona mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo wale sio Waislamu, lakini matendo yao yanafanana na Uislamu, na hawa ni Waislamu, matendo yao nje kabisa ya Uislamu.
Vizuri. Kwa hiyo kuna hatari kubwa sana kwa hawa jamaa zetu. Tuwe makini sana ndugu zangu, tuwe makini sana. Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah. Haya tunayoyafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa huruma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake, kwa huruma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.